Aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro, Lengai Ole Sabaya, ameanza kutoa utetezi wake leo katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha. Kutoka Arusha, Lawrence Lisakeli na taarifa zaidi.
Akitoa utetezi wake mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Odira Amoro akiongozwa na wakili wake Moses Mauna, mshtakiwa huyo Lengai Ole Sabaya anaelezea mahakama kuwa mnamo tarehe 9 mwezi wa pili 2021 alikuwa Bomang'ombe, makao makuu ya wilaya Hai, na alikuwa anaongoza kikao cha kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya kuanzia asubuhi saa 3:30 hadi saa 8:30 mchana. Akaendelea kuelezea mahakama kuwa baada ya kumaliza kikao hicho saa 8 mchana hadi saa 9 kasoro alipokea maelekezo na mamlaka za uteuzi ikamtaarifu kuwa kuna watu wameshuka uwanja wa ndege wa KIA na alipaswa kuwachukua kuambatana nao kwa ajili ya kuwafikisha mkoani Arusha. Ndipo baada ya hapo aliwatafutia gari huku akiwa na gari lake binafsi ambalo alikuwa anaendeshwa na dereva wake, huku waliokuwa wamewachukua walikuwa na taarifa walizoagizwa huko Arusha. Anaendelea kuelezea mahakama kuwa ilipofika saa 11 na dakika 45 jioni walifika Arusha. Baada ya kufika walienda eneo ambalo walielekezwa kwa ajili ya kufanya mahojiano na muhusika ambaye ni mmiliki wa duka la Shahidi Store Mohamed Saad, lakini hawakumkuta. Anaendelea kuelezea mahakama kuwa baada ya kumkosa mmiliki huyo, licha ya watu hao walioongozana nao ambao hakuwataja mahakamani hapo na kudai hawahusiki na shitaka hilo, walikuwa na taarifa zote kwamba watamkuta mmiliki huyo. Anaendelea kuelezea mahakama kuwa baada ya kumkosa mmiliki huyo walifanya mawasiliano na mamlaka waliopewa maelekezo, kisha ikawaambia kuwa wameshafanya mawasiliano na mkuu wa wilaya ya Arusha, hivyo watu hao waliowakuta hapo dukani wapelekwe kituo cha polisi kwa sababu watasaidia kupatikana kwa muhusika, na yeye akaelekezwa kuwasiliana naye huyo mkuu wa wilaya. Mshtakiwa akaendelea kuiambia mahakama kuwa aliyekuwa waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango ambaye kwa sasa ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na gavana Benki Kuu wanatambua operesheni zote alizokuwa anafanya. Akaelezea mahakama kuwa mshtakiwa wa pili Sylvester Nyegu hakuwepo katika tukio hilo na mshtakiwa wa tatu Daniel Mbura hamfahamu kabisa na wala hajawahi kuonana naye maisha yake yote. Akaielezea mahakama kuwa Bakari Msangi hakupigwa kama anavyodai na alichokieleza mahakamani hapo ni uongo na yeye afahamu kama amepigwa na kwamba Bakari Msangi ameamua kufanya hivyo kutokana na ugomvi wa kisiasa wa muda mrefu baina yake na yeye baada ya kumshinda katika uchaguzi wa kiti cha wenyekiti wa umoja wa vijana Chama cha Mapinduzi UVCCM, yeye pamoja na wenzake. Hakimu mkazi mwandamizi Odira Amoro ameahirisha kesi hiyo mpaka Jumatatu tarehe 16 Agosti 2021 ambapo mshtakiwa huyo ataendelea kutoa utetezi wake.